Baada ya mchezo kusogezwa kutoka Jumanne hadi Jumatano, mambo yameendelea kuwa mengi zaidi, na kesho ndo Jumatano ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wa mchezo watashuka dimbani kukipiga dhidi ya Kmc kunako uwanja wa Kmc Complex ambao ndio uwanja wa nyumbani wa Simba, lakini pia ndio uwanja mama wa KMC FC. Na kubwa zaidi ni maandalizi ya pande zote mbili ambapo afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally amefunguka na kuweka wazi maandalizi yao. Wachezaji wako tayari kwa ajili ya mchezo, lakini wachezaji ambao wanakosa katika michezo hiyo Yusuf Kagoma pamoja na Abdulrazak Hamza, ambaye hawa tunafahamu ya kwamba bado wanaendelea kujiuguza katika majeraha ambayo waliweza kuyapata kwa kipindi cha nyuma, na hivyo bado wapo katika session ya kuendelea kujiweka vyema zaidi ili waweze kurejea katika hali zao za kawaida. Lakini afisa habari Ahmedally ameweka wazi malengo ya Simba mara baada ya kupoteza mchezo mbele ya Young Africans ni kushinda michezo yao yote ambayo iko mbele. Hadi sasa Simba ameshinda michezo mitatu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara toka alipotoka kupoteza na Young Africans, na hivyo wao inawapa nguvu zaidi na wanahitaji kushinda hii mechi dhidi ya Kmc ili kuendelea kujiweka vyema zaidi katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa Kmc pia wameweza kutoa maoni yao kupitia afisa habari Hardi Chukuchuku, pia amezungumza na kuweka wazi kwamba kwa kile ambacho amekizungumza afisa habari wa Simba Ahmedally amekiona na amekitazama kwa namna ambavyo ameweza kuongea na kuwaita wao ni mama, kwa sababu Ahmedally ameweka wazi na kusema uwanja mama wa Kmc kwa sababu amesema amewatumia wachezaji kripu na amewaambia kitu ambacho kinatakiwa hapo kesho ni ushindi tu mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, na amekiri na kuweka wazi, anafahamu ya kwamba Simba wana wachezaji bora, wana kikosi bora, na hivyo wao wataenda kupambana kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo, na Kripu ameweza kuzitunza, baadaye atazitumia kwa Ahmedally. Yote hayo ni tambo za pande zote mbili, kwa upande wa Simba kupitia maafisa habari wao, lakini kwa upande pia wa Kmc kuelekea mtanange huu ambao utakuwa ni mchezo wa 10 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie maoni yako kuhusiana na mchezo huu kwa namna ambavyo umezitazama timu zote mbili, Simba pamoja na Kmc. Tutaenda kushuhudia mchezo wa aina gani? Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.